Haya, chagua viatu vya shule mezani kwa shilingi 10,000 10,000. Viatu vya shule mezani shilingi 10,000 10,000. Pia kuna mabegi shilingi 5,000 5,000. Chagua mabegi mezani 5,000 5,000.
Ukiwa ni msimu wa kufunguliwa kwa shule za awali, msingi na sekondari, kumekuwa na pilikapilika kubwa katika mji wa Singida, na leo hii Singida Online TV imetembelea sehemu mbalimbali kushuhudia joto la kibiashara kwa wauzaji na wanunuzi wa sare na vifaa vya shule.
Hii ni kwa bei ya promotion, karibuni sana.
Wafanyabiashara wanasema kuwa msimu huu wamenufaika kwa biashara kuwa nzuri tofauti na miezi mingine.
Aliona mapema mapema mapema, tumalizie tuondoke. Tumalizie hapa tuondoke. Kwa jina naitwa Jonas Dionisi Ruta. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ninachokipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Biashara inaenda vizuri. Watu kwanza sasa hivi wameelimika. Wameelimika, naona watu wako pamoja sana kwa ajili ya kuwajali watoto wao. Nashukuru biashara iko vizuri rafiki yangu. Naam, nahisi ufaulu umeongezeka na nahisi watu wamekuwa na mwamko zaidi ya kuweza kuwasomesha watoto, tofauti na kipindi kilichopita rafiki yangu.
Naitwa Hawa Saidi Kayanda, natokea Singida, nauza nguo za shule, uniform zote. Biashara kwa kweli kwa mwaka huu ni nzuri, wazazi wamejitahidi kununua nguo za shule kuanzia sketi, masweta, kila kitu, madaftari, wamejitahidi mno. Kwa kweli wamependelea, naona ufaulu wa shule umeongezeka sana. Wazazi wamejitahidi, tunawapongeza sana, asanteni. Utofauti ni mkubwa sana. Kama mwezi wa sita wazazi hawanunui vitu kiasi hichi, lakini ikifika mwezi wa 12 wazazi ni wananunua, wanajitoa kwa kweli.
Ya, kwa kipindi hichi biashara niseme imetaradadi, eh? Ya, tunauza vizuri, vinatoka, tunaleta mzigo mpya unaisha, tunaongezea. Kwa kweli kwa kipindi hichi tunashukuru Mungu, walau tunapofungua shule wazazi wanajitahidi kununulia watoto wao uniform, na kama unavyoona sisi tunavyoziuza hapa. Tunashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, na changamoto ni tofauti na kwamba baada ya shule kufunguliwa sasa watu tayari wana uniform zao, wana madaftari yao na kuendelea, basi soko letu huwa linashuka. Ila katika yote tunajitahidi kuendelea na kuuza kama hivi.
Nao kwa upande wao wazazi na walezi ambao ni wanunuzi wa mahitaji muhimu wamesema wanapitia wakati mgumu kiuchumi kutokana kwa upandaji wa bei za vifaa muhimu vya shule.
Mi kwa jina naitwa Mama Fungameza, Urehema Fungameza. Hali ya biashara wakati wa kufungua shule huwa inajichanganya. Kuna mwaka bei za vifaa vya shule inakuwa chini, kuna mwaka bei ya vifaa vya shule inakuwa juu, na hasa pale wauzaji wanapoleta siku zimebaki chache za kufungua shule, unashangaa bei zinakuwa juu za vifaa vya shule. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwetu sisi ambao tuna maandalizi mengi kwa ajili ya kuandaa watoto kwenda shule. Kwa hiyo ninatoa maoni kwa wauzaji, wao wanatuletea vifaa mapema ili na sisi tununue kwa bei ya halali.
Kwa jina naitwa Maimuna Omari. Hali ni ngumu, lakini kama mzazi lazima ujitahidi ili mtoto aende shule. Kiujumla ni hali ni ngumu, japokuwa vitu vingine vimepanda. Kuna baadhi ya sehemu wanauza vizuri, sehemu zingine ndo hivyo. Sehemu nyingine wanauza vizuri, sehemu nyingine tofauti. Kama hapa inakuwa nafuu kidogo.
Aisee, hali ni kidogo ni tete, kwa sababu kwa uhalisia watu hela hatuna. Japokuwa bidhaa zijapanda sana bei, ila kwenye mfumo wa kwamba wa kununua vitu tunanunua kimoja kimoja kulingana na hali tulizonazo. Hatuko katika kifedha, hatuko vizuri zaidi. Kwa hiyo wazazi kama wazazi tunafanya kama kuokota okota, kubahatisha kilichopungua ndicho tunachoenda kuchukua. Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu katika kibiashara hata kwenye maduka tukiingia unakuta mtu unakuwa uko peke yako kama miaka yote ya nyuma, unakuta mnakuwa mko wengi kidogo. Lakini trip hii unaweza kuwa peke yako, uko mwenyewe, utanunua bidhaa yako, utaulizwa, ukishindwa utaondoka, utaenda na sehemu nyingine utajaribu. Japokuwa bei ni zile zile, ila tunafanya tu kuzunguka kulingana na kwamba hatuna hela.
Kwa majina naitwa Samo Kalinga, ni mkazi wa mtaa wa Stendi. Mimi kwa kweli kwa mwaka huu tuna changamoto sana. Uchumi umeyumba, maisha yamekuwa magumu. Yaani kwa kweli wazazi tunapitia changamoto sana. Pesa imekuwa iko juu, tunaingia kwenye maduka. Ila kwa awamu hii msongamano hamna. Watu wanasema ni maisha magumu sana na vitu vipo juu sana. Havijapanda sana, bei zipo za kawaida, tatizo ni pesa. Kama mzunguko wa uchumi umeyumba kidogo, hata pesa inakuwa hamna. Kwa hiyo ni uchumi ndio umetetereka. Naona ni uchumi wa nchi nzima, sio kwa Singida tu. Yaani sisi tunaumia Kwa sababu mimi mfano mimi ninafanya biashara nyingine nategemea niuze nikafanye mahitaji ya shule. Sasa hii biashara na mimi biashara haijatoka, kwa hiyo tunakuwa tunaumia. Maisha yanakuwa ni magumu. Kwa kweli wazazi tunapitia kipindi kigumu sana, hata kipindi hichi cha shule.